Sana TV.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, tuko tena katika kipindi chetu cha Ijenge Akhera Yako, kipindi ambacho kinakuletea mbinu za wewe kuwakimbia maasi na wewe kuwa mchaji. Kabla sijaenda mbali katika kueleza hili, naomba utambue kwamba hili ni pale wewe utakapotaka hizi zikusaidiwe ziwe mbinu. Lakini kama kwa bahati mbaya mwenyewe hutaki hizi mbinu, tunakutupia kamba tukuokoe katika bahari ambayo unatakiwa kuzama, lakini mwenyewe unakataa kuishika kamba ili tukuvute. Ukikubali kuishika hii kama ni kamba ikuvute katika kina kirefu cha maji ambayo anataka kuzamisha ya maasi, basi utambue wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia na wewe utakuwa ni mtu uliokoka. Katika mfululizo wa vipindi hivi tumetaja mbinu nyingi sana, na leo tutataja mbinu nyingine ambayo ni mbinu kubwa, ni mbinu ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakupelekea kuweza kufikia katika hatua ya wewe kuwa mpenzi wa Mungu. Wachilia mbali tu kuacha maasi, lakini utakuwa wewe ni mpenzi wa Mungu. Si hivyo tu, wewe utakuwa unasaidiwa na Mungu, kwa sababu ukishakuwa kipenzi wa Mungu wa kweli kweli, basi moja kwa moja Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa huna unalolitaka ila analitekeleza, kama mwenyewe alivyojiweka katika mazungumzo yake aliyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema nini kwa Mtume Muhammad? Amesema kwamba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru biha wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la utiyanna. Mtu akishakuwa mpenzi wa Mungu kweli, kwa mpenzi, basi anafika katika daraja kwamba hamombi Mungu kitu ila atapewa, na wala hamombi Mungu amkinge na balaa ila Mungu atamkinga na balaa hilo. Ni bahati iliyoje kwa wewe kuweza kuipata nafasi hiyo kwa kuitumia mbinu hii ambayo tutakueleza leo, na si nyingine bali ni wewe kuzama kifikra, kuyatafakari maajabu ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake. Hii ni moja katika mbinu mtu akijizamisha humo, maasi hayana nafasi, kwa sababu muda wote akifikiria utukufu wa Mungu na ukubwa wake atajiuliza, na mwasi vipi ambaye ndio alenipa macho? Alam naj'al lahu ainain, huyu mwanadamu si hatukumjalia kuwa na macho mawili sie? Mungu anasema walisanan wa shafatain, na tukamjalia kuwa na ulimi na midomo miwili, lipsi mbili hizi. Ukizama katika maajabu ya Mungu na Mungu mwenyewe alivyoyasema, inakuwa ni sababu ya wewe kuachana na maasi. Haya yote ambayo tunajaribu kuyafafanua hapa na kuyaweka wazi, tunayachukua katika yale maneno aliyosema Ibn Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake kiitwacho Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin, pale alipokuwa akieleza mambo ambayo yamsaidia mtu kuwa mchaji na yanamsaidia mtu kuachana na maasi. Akasema moja ya mambo hayo ni sarful fikri ila ajaibi ayati llahi allati nadaba ibadahu ila tafkiri fiha wa hiya ayatuhu almatluwa wa ayatuhu almajluwa, kwamba miongoni mwa mambo hayo ni kuzielekeza fikra zako, kuyatafakari na kuyastaajabia maajabu ya dalili za Mungu ambazo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahimiza wanadamu kuziangalia.
na kuzitafakari, na huna haja ya kwenda mbali kuzitafuta, ni katika hii hii Qur'ani tukufu, ambazo ni aya zake zenye kusomwa kila siku na aya zake zenye kuweka wazi ukweli wa uungu wake kila siku. Katika kipengele hiki leo tutajitahidi kuonyesha maajabu ya Mungu aliyoyatenda yeye Mungu, na ili uweze kupata kipimo cha udhalimu wako wewe mwanadamu kwa kuto kumtukuza Mungu ipasavyo, tuyajaribu kuyanasibisha yangekuwa yametendwa na mwanadamu mwenzako, ungemtukuza vipi na ungemheshimu vipi? Utajikuta kwamba maajabu haya lau kama yangefanywa na mtu fulani au kama yangefanywa na nchi fulani, hiyo nchi ingetukuzwa duniani ikiimbwa kila siku. Lakini maskini mwanadamu ni mtenda dhulma, Mola wake hamtaji kila siku wala hamtukuzi kila wakati, anachukulia ni kawaida. Ndio maana mualifu wetu akatuambia, ukitaka uepukane na maasi, jilazimishe wewe mwenyewe kumtaja Mungu wako, na jilazimishe wewe mwenyewe kustaajabu maajabu yake. Na maajabu yake ni mengi sana. Hata kufikiria nywele zako tu zinavyoota kichwani, zaotaje peke yake ni jambo ambalo litakufanya ustaajabie, umstaajabie Mungu. Imepokewa kwamba usipojishughulisha na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usipojishughulisha na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukastaajabia maajabu yake, unatoa nafasi ya shetani ili akuandame karibu, akae na wewe. Akishakaa na wewe, atakachokufanya atakufanya ustaajabie yasiyostaajabiwa. Utaanza kustaajabia maasi ya kipumbavu, na utaona matamu, utaona ni maajabu, kumbe si maajabu chochote. Na baadaye wewe utakuwa umemaliza umri wako katika hii dunia ukiwa unatenda maasi na ukiwa umepotea. Lipi bora? Bora ni wewe kumstaajabia Mungu, Mungu awe karibu nawe, Mungu awe msaada wako, akutendee kila unalolitaka, au bora ni wewe kudanganywa na sheitani akupambie matendo yako uyaane kuwa ni mazuri, na hatimaye utende madhambi, vibaya vichafu vione kuwa ni vizuri, na vile vilivyo vizuri usiweze kufumbua jicho lako kuviona, na hatimaye uingie motoni. Kipi bora? Mungu anasema katika Surat Muhammad aya ya 14, anasema afaman kana ala bayinatin min rabbih, afaman kana ala bayinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u amalihi wattaba'u ahwa'ahum. Hebu tuambie, vipi mtu waonaje hivi mtu aliye juu ya uongofu wa Mola wake, yani kamwamini Mola wake, kamstaajabia Mola wake, akampenda Mola wake, akawa yuko karibu na Mola wake, Mola wake akawa ndiyo jeshi lake. Hivi mtu kama huyo ni sasa na mtu ambaye kapendezeshewa matendo yake machafu anayoyatenda, akaona ni mazuri, akaona ndio starehe, alafu kazi yake ikawa ni kufuata tamaa ya nafsi yake baada ya kumfuata Mola wake. Hivi wako sawa watu kama hawa? Jibu ni kwamba hawako sawa. Kwa hiyo ni hiari yako wewe ambaye umepata bahati ya kusikiliza kipindi hiki, uamue wewe mwenyewe. Je, unaamua uwe ni mwenye kustaajabia maajabu ya Mungu uwe mwema, au unaamua makusudi ufumbe macho yako usione maajabu ya Mungu ili shetani akushike mkono akupeleke motoni? Katika kipindi hiki leo tutakuwa tunaelezea baadhi ya maajabu ya Mwenyezi Mungu aliyoyafanya, ambayo lau kama angefanywa na kiumbe, basi kiumbe huyo angetukuzwa kuliko chochote. Miongoni mwa maajabu hayo ambayo Mungu kayafanya, na lau yangefanywa na nchi fulani, basi ingekuwa ni maajabu. Leo lau kama kutatokea daktari akawa ni bingwa eti aweza kutengeneza jicho lililokufa akaliunga katika mwili wa mwanadamu akaona, tungemshangilia na kumshangaa sana. Lakini Mungu kakukumbusha Akakumbusha uangalie maajabu yake. Anasema, anaambia alam naj'al lahu ainain, huyu mwanadamu si hatukumjalia kuna macho mawili sie, ambayo ni pambo kubwa la baadhi ya watu wazuri wa macho. Mungu kampa kipaji kama alam naj'al lahu ainain. Kwani usisajabie jicho lako ukiangalia katika kioo? So Mungu amenipa jicho mia, alhamdulillah, sitoangalia kile ambacho hukitaki. Uwe karibu naye Mungu kiasi kwamba ukiwa karibu naye akupe macho mengine ya ziada kwa uwezo wake, kama vile alivyompa Mtume Muhammad jicho akaa anaiota Baitul Maqdis ambayo ilikuwa iko mbali alipotoka kwenye Isra na Miraj. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporudi pale Maka, wakawa watu wa Maka waambia, umekwenda kweli? Asema nimekwenda. Kama umekwenda tuambie msikiti una milango mingapi? Mtume hakwenda kuhesabu milango ya msikiti, hakwenda kuhesabu nguzo za msikiti, lakini kwa sababu alikuwa karibu na Mungu wake. Mungu anakiri macho yake kapewa na Mungu, anakubali kwamba Mungu ndio aliyotengeneza, na anachotwa na kitendo hicho cha kwamba Mungu kampa macho mawili, kwa hiyo anabidi awe mtumwa wake milele, akamwongeza macho mengine. Msikiti ule akawa anauona kama uko mbele yake, kila anachouliza anawajibu, kila anachouliza anawajibu. Kipi bora, kustajabia maajabu ya Mungu katika sura kama hiyo au kinyume chake? Umar ibn al-Khattab akiwa anahutubia katika khutba msikitini, jeshi lake likiwa linapambana kilomita nyingi mbali huko, akaliona jeshi lake lataka lizungukwe, akaambia ya sariyat aljabal aljabala, akawaambia askari wake, enyi watu, enyi kikosi nyinyi, jificheni kwenye mlima, jificheni kwenye mlima. Na sauti ile ikafika kwa yeye kutamka, ikafika na wao wakamsikia, na pale pale wakasema sauti ya Umar anatuambia tujifiche katika mlima, wakajificha. Kwa nini usio karibu na Mungu ili Mungu awe karibu na wewe, ili vipaji alivyokupa akupe zaidi ya hivyo? Sasa miongoni mwa maajabu hayo ni kuumbwa kwa mwenyewe mwanadamu. Kuumbwa na mwanadamu, kiumbe ambaye ni bora kuliko viumbe wote walioko duniani. Wakad karramna bani Adam, hakika tumewakirimu sana wanadamu. Kuumbwa kwa huyu mtu ni muujiza mkubwa sana ambao unatosha iwe ni sababu ya kumsujudia Mungu. Sikasema tumsujudie mara tano, hapana, wewe sema tano hazitoshi, kutokana na vile Mungu alivyokujalia, ukifikiria ule ufundi aliokuwekea wewe Mwenyezi Mungu. Mungu anasema katika kumzungumzia huyu mwanadamu, anasema na katika kueleza dalili zake za yeye mwenyewe yukoje, anasema fi anfusikum afala tubsirun, hata katika nafsi zenu basi hamuoni, hamjaniona mie Mungu utukufu wangu na ukubwa wangu, hata katika nafsi zenu. Mate yaliyomo katika kinywa chako ambayo hayazidi yakabubujika wala hayakauki. Hakika hakuna starehe kama kuzama katika kuangalia maajabu ya Mungu. Tumesema tumwangalie mwanadamu jinsi alivyoumbwa. Mungu mwenyewe ajieleza, na baada ya kupiga picha, lau kama kungekuwa kuna binadamu duniani ambaye kabahatika kumuumba mwanadamu, tungemtukuza vipi? Siku sijui anafika airport, sijui watu wangejaa vipi barabarani. Kwa nini tusiyafanye hayo kwa Mungu wetu? Hakika mwanadamu innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu ni dhalimu tena mwingi wa dhulma, wa kuidhulumu nafsi yake, mjinga. Baada ya kujipendekeza kwa Mungu huyu mwenye uwezo kama huu, wewe uwe karibu naye, wewe unaamua kuwa mbali naye. Mungu anasema katika kueleza maajabu yake ya kumuumba mwanadamu, anasema huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Mwenyewe akamalizia pale akasema, na Mola wako ni mwenye uwezo ambao hauna kiwango, hamna kipimo cha mwisho cha uwezo wake. Yeye ndiye aliumba kutoka katika maji, maji yatokao kwa mwanamme, akaweza kumuumba mwanadamu, alafu akaweza kusimama akawa ni mtu. Alafu baada ya kumuumba Na yeye yule mwanadamu akaweza na yeye kuzaa, akaoa, akawa na watoto, kukawa na koo, na kunaambia yule mkwe wangu na huyu mwanangu, kutoka katika mtu, kutoka katika maji ambayo ametoka katika mwili wa mwanamume. Wakana rabbuka kadira, hakika Mola wako ni mwenye uwezo mkubwa sana. Ule uwezo tu watosha kwa wewe kumnyenyekea Mungu aliyekutengeneza na kuwa karibu naye. Na kama ambavyo tumeeleza, ukiwa karibu naye ukamtambua, basi Mungu wako anakuwa yuko nawe popote. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale waliokuwa wachaji na wale wenye kutenda mema. Anawasaidia mambo yao, anawatendea kazi zao. Inna minar rijali rijalan idha aradu arada, hakika miongoni mwa watu wako watu ambao wamefikia katika daraja ya kuwa karibu na Mungu, pale watakapo jambo Mungu naye analitaka hilo hilo, na akilitaka jambo Mungu hapo hapo linakuwa. Kwa hiyo kumuumba mwanadamu yenyewe ni maajabu, na miongoni mwa aya ambazo zinazungumzia namna ya kumuumba mwanadamu ni nyingi mno. Nyingine kairudia hii mara nyingi sana sehemu mbalimbali, kwa lengo la kutaka wewe uzame utafakari katika hizo. Ya ayuha nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hebu tambueni nyinyi hamkujiumba wenyewe, si tumekuumbeni kutoka katika nafsi ya kiume moja na nafsi ya kike moja. Wajalnakum shu'uban wa qabaila, na tukawajalia kuwa ni koo na makabila mbalimbali. Litaarafu, ili mweze kutambua tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mola wenu ni yule alikuwa mchaji wenu, yani yule ambaye atakayemjua Mungu akamwogopa. Da, Mungu uwezo wake mimi namuogopa. Ukamwangalia, ukaangalia vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe kaviagiza. Hapa tukichomeka tu hapa, ukamwangalia tembo alivyo, ukamwangalia ngamia alivyo, yeye mwenyewe amefalia afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Hivi hawa wanadamu hamwangalii yule ngamia jinsi alivyoumbwa? Mote humo utamuona Mungu. Lakini sasa hivi tuko katika kipengele cha kumtaja kuumbwa kwa mwanadamu, kwamba kutoka watu wawili kajaza dunia. Angalia watu, wingi wa watu walioko India, angalia wingi wa watu walioko China, angalia Afrika ilivyojaa watu, angalia Asia, angalia Europe ilivyojaa watu. Wote hawa wametoka katika watu wawili. Afaa kusujudiwa, afaa kusabihiwa. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mdhukuruni Mungu mtajeni Mungu mara nyingi sana zisizokuwa na idadi. Wasabihuhu bukratan wa asila, na mtakasheni asubuhi na jioni. Zama katika fikra za Mwenyezi Mungu, maasi atakukalia mbali. Maajabu kama haya leo kama angefanywa na mtu, kuna mtu kisiwa chake fulani hicho katengeneza watu wake waishi huko wazaana, sijui tungefanyaje kwa mtu huyo. Sasa kwa nini hatufanyi hivyo kwa Mola wetu? Hali ya kuwa matunda ya kufanya hivyo kwa Mola wetu ndio hayo anaweza akakupa nguvu za ajabu, uwezo wa ajabu. Imepokea kwamba mtu mmoja katika masahaba aliyekuwa karibu sana na Mungu, basi walifikia siku moja watu wamekaa hawana chakula. Nena Abu Muslim al-Khurasani akasema, wakamwambia ya Aba Muslim, hatujala nyama muda mrefu sie. Akamwambia, mwasemaje? Mwambie Mungu atuletee nyama, tuna hamu ya nyama. Akamwambia Mungu ushawasikia walivyosema. Hapo alipomaliza kusema hivyo, akaja mnyama pori ambaye afukuzwa na mnyama mwingine, hajulikani yuko wapi, akakimbia mbio mpaka katikati ya jeshi la wale Waislamu, akavunjika miguu, akadondoka chini, wakamkamata, wakamchinja, wakala. Akamwambia, haya Mungu kesha wapeni nyama yenu mlioitaka. Ni ujinga uliokuwa mkubwa kuliko wote, kuto kuzama katika maajabu ya Mungu ili Mwenyezi Mungu awe karibu na wewe. Miongoni mwa maajabu hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katunadi kama alivyosema Ibn Qayyim al-Jawzi, anasema alladhi nabdaba Allahu ibadahu ila tafkiri fiha, Yaani katika maajabu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kahimiza waja wake wayafikirie, ambayo yako katika aya zake, mojawapo ni chakula ambacho anachokila mwanadamu. Kawahimiza, Mungu kahimiza, yani ametaka tuone na baadaye tupate matunda ya kule kuona na kukubali kwa mioyo yetu. Kabla sijaeleza maajabu hayo, nikisifie chakula kwamba chakula si chakula tu, chakula ni dawa. Dawa ambayo lau kama mwanadamu haipati kwa muda siku 10 tu anakufa, na 10 ni nyingi. Mwanadamu asipopata kile chakula, labda kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kawalinda kwa mapenzi yake mwenyewe, kama Mtume alivyotamka, alipotamka kwamba nishawahi kuona mimi mgonjwa ambaye amekaa miezi miwili mitatu hajala, lakini ni mzima. Kama vile Mtume alisema kwamba msiwalazimishe wagonjwa wenu kula, na hili ni wale ambao wameshindwa kabisa kabisa, lakini wale wengine tuwahimize, kwa sababu wanalishwa na Mwenyezi Mungu na wananyweshwa. Hao kama amefikia mtu amefikia kwenye daraja hiyo, Mwenyezi Mungu kama mwenyewe amlishe na amnyweshe, ndio kisha mpa chakula chake na kamnywesha kinywaji chake, huyo hatakufa. Lakini kwa sisi wengine kawaida, tukikaa siku hizo tumekufa kama hatujapata dawa ya chakula. Yeye ndio aliyekiumba chakula, yeye ndio aliyekiumba chakula. Na katika kutaka uweze kuona uwezo huo, Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an kukukumbusha uweze kuona maajabu yake. Na leo tunahitaji hii kama mbinu ya kufanya wewe uweze kuwa karibu na Mungu, uepukane na maasi yake. Kama tulivyosema kwamba faman kana ala bayyinati min rabbi, mtu ambaye kamtambua vizuri Mola wake, akamjua, akaamua kumtii na kumnyenyekea kwa maajabu yake, huyu si sawa na yule ambaye kapendezeshewa matendo yake mabaya akaona mazuri, akawa kazi yake kufuata tamaa za nafsi yake. Kwa hiyo yaangalie haya ili uwe katika ukweli juu ya Mola wako, utukufu wa Mola wako ukuteke, ukulainishe, ukuchote, ukulazimishe kumtii Mungu moja kwa moja na uwe mpenzi wake. Miongoni mwa maajabu hayo ni chakula. Mungu anasema falyanzur linsanu ila taami, hebu naangalie mwanadamu chakula chake. Kiangalie chakula chake, usikitamani tu kukila pale kiko juu ya meza, kiangalie kilikotoka. Mungu anasema nakukumbusha, falyanzur linsanu ila taamihi, na angalie mwanadamu na atazame mwanadamu akiangalie chakula chake. Anna sababna almaa sabba, sisi ndio tulioshusha maji ya mvua kutoka mbinguni, kuyashusha kwa baraka, ikawa mvua ya mwagika. Wa inapomwagika ile mvua inashuka katika ardhi, ndio watu wanaamua kupanda mazao yao. Akiangalia huku ndiko chakula kinakotoka. Maji ya nani? Ya Mungu. Ardhi ya nani? Ya Mungu. Lakini Mungu hapa katikati atajataja kitu ambacho ni cha ajabu. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua ardhi kuipisha mbegu. Ukiangalia mbegu ambayo inaota, ncha yake ni laini sana, ukiitingisha tu kidogo hivi imekatika. Ndivyo ilivyo. Lakini inasukuma vipi udongo, inasukuma vipi mawe, kokoto na nini, inapenya mpaka inaota. Faambatna fiha habba, tukaotesha katika hiyo ardhi mbegu, na wainaban, na mizabibu, wa qadban, na nyasi za malisho ya wanyama zinaota humo humo kwa mvua hiyo, wanyama nao wanakula. Huyo ndio Mungu wa ajabu. Wazaituna wa nakhla, na mizaituni na mitende kwetu huku, minazi na miti mingine mingi, wa hadaika ghulba, na misitu iliyokuwa minene mizito. Ndiye Mungu huyo aliyofanya hivi. Lau kama hayo yasingelikuwepo duniani, halafu kukatokea mtu mmoja duniani akavifanya hivyo viwepo, Tungekuwa tunatambaa, wala sikusujudu kumfuata huyo mtu. Mungu anasema vyote hivi mmevifanya mataa lakum wa lianamikum, niwapeni haya yote iwe ni starehe kwenu, matumizi kwenu nyinyi na wanyama wenu. Hebu angalieni, na kila siku tunakula tunakunywa, lakini fikra za kumfikiria Mungu katika kile tulacho na tunywacho hatufanyi hivyo. Basi ukishazama katika maajabu haya utajua ukubwa na uwezo wake Mwenyezi Mungu, na kamwe huwezi kupinga uwepo wake. Huwezi kupinga uwepo wake. Ukiyajua haya utaamua kuwa mpenzi wake moja kwa moja. Mtu mwenye nacho watu hujipendekeza kwake. Mtu akiwa mfalme watu watajipendekeza kwa mfalme. Mtu akiwa tajiri wanajipendekeza kwa tajiri. Sasa nani katuroga hatujipendekezi kwa Mungu ambaye yeye ndio tajiri wa matajiri, muweza wa waweza wote? Kama ambavyo katika kipindi hiki huko nyuma mmetoa mifano wazi kwamba kwa kulifikiria jicho na kumshukuru Mungu sana kwa macho aliyokupa, Mungu atakupa macho ya Mungu. Katika mazungumzo ya maulama imesema ittaqu firasatal mu'min fa innahu yara binurillah, ogopeni firasa ya mu'min, yani kule kufunguliwa, kuona, kugundua ambako apewa mu'min, kwa sababu yeye huona kwa nuru ya Mungu. Anaweza kuwa mtu yuko hapa akajua yatakayotokea, yanayotokea nchi fulani, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika vita amewatuma katika Ghazwat Mu'ta, alipokuwa amewatuma sahabake, aliweza akaeleza hivi sasa fulani kafariki, hivi sasa kiongozi kachukuliwa fulani kafariki, hivi sasa ni fulani naye kafariki, hivi sasa yuaona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Ni ujinga kwa mbali na Mungu kwa kiasi kama hicho. Uzuri na kilichokuwa bora katika haya machache tuliyoyataja, kabla hatujataja mengine katika kipindi kinachofuata, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika watu ambao tutatekwa na maajabu yake na tuwe watiifu kwake. Allahumma jal kulla ahadin minna dhakara laka. Mungu, mimi nakuomba mjalie kila mmoja wetu awe mwingi sana wa kukutaja na kukudhukuru, kutaja kwa utukufu wako. Shakara laka, umfanye kila mmoja wetu awe mwingi wa kushukuru kwa neema zako. Mitwaa laka, mjalie kila mmoja wetu awe mwingi wa kutii sana na mnyenyekevu kwako. Mukhbitan ilaik, mfanye kila mmoja ni mwenye kurejea, alirejee kwako kimawazo na kimalengo, abadilike tena katika maisha ya kujifikiria yeye, akufikirie wewe Mungu uliyemuumba. Awaha muniba, aliyerejea ukweli wa kurejea, yuaona haya baada ya kuyatambua haya, atende dhambi hali ya kuwa wewe Mungu unamuona. Mungu nakuomba utufungue vizio na vizibo vinavyozuia sisi kutambua ukweli, kutambua kama alivyokutambua waja wema waliotangulia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sana TV.